Kumbuka ukuu unaotafuta, mwanamke unayemtafuta, mwanaume unayemtafuta, wote wamejificha kwenye maamuzi yako ya leo. Chochote unachokihitaji kwenye maisha, umemwona ni mwanamke mzuri, umempenda, usijizuie, nenda umface, mwambie yes, I love you. Umemwona mwanaume umempenda kwa dhati, na wewe unajiona ni mwanamke kwamba oh, mimi siwezi nikatongoza bana mwanaume. Kumbuka, unapojibana utakuja upate kitu ambacho sio sahihi kwenye maisha yako. Wewe kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, mfesi. Mwanadamu yupo kwa ajili ya kusikiliza. Mtu yeyote ambaye anajiamini kwamba atasikilizwa, atasikilizwa tu, lakini yule asiyejiamini kwamba atasikilizwa, hatasikilizwa hata afanyeje. Unapojipachika uwezekano wa kusikilizwa na mtu yeyote duniani, utasikilizwa hata rahisi, utasikilizwa na mtu yeyote, utapewa nafasi kila mahali, hata ile ambayo ulikuwa ustahili utapata wewe, kwa sababu una uthubutu. Ukithubutu kutafuta kile kitu unachokihitaji kwa nguvu. Kumbuka hapa duniani watu wanaofanikiwa ni wale ambao wanatumia nguvu kupata kile kitu wanachokihitaji. Ukisubiri kwamba upewe, utapewa yale makombo. Anza kupambana, onesha ubabe, tengeneza na pata kile kitu unachokihitaji. Usisubiri kugawia. Wanadamu huwa hawako tayari kujitoa kwako, bali tafuta kile kitu unachokihitaji. Ukikipata ndo uwape watu wengine. Na hii ndo kanuni ya maisha. Watu wanaofanikiwa wanajifanikisha kwanza, alafu kwa sababu kupitia kufanikiwa kwao watu wengine wanapata, na hii huwezi ukaikwepa, ndo kanuni. Sasa pambana uipate hiyo kanuni na utafanikiwa kwa njia rahisi. Hautosumbuka na watu wanaofanikiwa na ukawaonea wasiwasi na wivu. Utatafuta maisha ya kupambana na kupambana kutakuletea matunda makubwa.